Na leo hii basi tutazungumzia suala zima la katiba. Je, watawaliwa wanaelewa nini kuhusu katiba hii ya zamani ambayo ndio inayofanya kazi hadi leo hii na ambayo inatakiwa irekebishwe, na marekebisho hayo ni yapi, na je, ina faida gani kwa Watanzania? Jina langu ni Hoi Stemu, asante kwa kujiunga nasi. Endelea kusikiliza Channel 10, Mimi na Tanzania.
Katiba ya Tanzania kusema kweli mimi sifahamu. Nasikia tu kuna kitu kinaitwa katiba, lakini kiufupi sifahamu katiba ya Tanzania ni nini.
Unajua?
Katiba sifahamu.
Unaifahamu mheshimiwa?
Sifahamu, labda unifahamishe.
Mimi katiba naisikia labda kwenye TV, kwenye mikutano.
Katiba ya Tanzania kwa kweli sifahamu.
Katiba ya Tanzania unaifahamu?
Katiba sifahamu, nataka nifahamu. Yaani nataka serikali itupe msaada wa kufahamu katiba ya zamani ili tupate uchambuzi wa kuleta kupata utaratiba katiba ya leo.
Fahamu katiba?
Katiba naweza nikaongelea kama naifahamu au siwezi, naweza nikasema tena katiba sifahamu. Umeona?
Mimi sifahamu. Na sababu inafanya sifahamu kwamba hazisambazwi mtaani, kila mtu afahamu, yaani kwamba kila mtu ajue nini haki yake na nini katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema nini. Kwa hiyo kila kijana wa Tanzania anakuwa afahamu. Alafu anaposema hivyo kwamba inakuwa
Unaifahamu katiba?
Katiba naisikia, sifahamu.
Katiba ya Tanzania unaijua?
Katiba ya Kitanzania kiundani sijui, lakini yani kinje labda maneno madogo madogo mengine taweza kufahamu.
Mimi binafsi mwenyewe sifahamu. Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Channel 10, umesikiliza kipindi hiki cha Mimi na Tanzania. Hao ndio watawaliwa ambao hawajui swala zima la katiba. Lakini hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliteua tume ya katiba, tume ya kushughulikia maboresho, kukusanya maoni. Hebu tujikumbushe wakati ule wanaapishwa baadhi yao.
Mimi Joseph Sinde Warioba nikiwa nimeteuliwa na Rais kuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na kwa kadiri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu kama mwenyekiti wa tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Augustino Steven Ramadhani nikiwa nimeteuliwa na Rais kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba.
Mimi Mwesiga Laurent Baregu nikiwa nimeteuliwa na Rais kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Al-Shaima John Kwegia nikiwa nimeteuliwa na Rais kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba.
Naapa kwamba nitakuwa mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bila upendeleo, na kwa kadri ya uwezo wangu, uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu kama mjumbe wa tume. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pia ni la kihistoria kwa jinsi mchakato wenyewe wa kupata katiba mpya ulivyopangwa kufanyika safari hii. Hii si mara ya kwanza nchi yetu kuandika katiba mpya, lakini ni mara ya kwanza kuwa na sheria maalum kwa ajili hiyo, lakini pia kuwa na bunge maalum pamoja na kuwepo kwa kura ya maoni. Tumefanya mabadiliko huko nyuma, lakini hatukuwa na sheria maalum. Tumekuwepo na bunge maalum, lakini halifanani na hili. Hapana. Wanasema hamuoni kwamba mnachukua riski kubwa? Nasema sawa, lazima tuthubutu tu ili tuwe na katiba ambayo baada ya hapo mtu asiseme lakini unajua sisi hatukushirikishwa, lakini unajua hii walikusanyika wenyewe tu wale.
Hata ile bunge lenyewe walichaguana wanavyojuana.
Mpenzi mtazamaji, Tume ya Mchakato wa Marekebisho ya Katiba ina changamoto kubwa. Kwanza, kutoa elimu ya kutosha kwa Watanzania ambao wanatarajiwa kutembelewa na tume hiyo kwa kutoa maoni yao. Je, ikiwa wananchi hao hawaielewi katiba, maoni ya namna gani wanaweza kuyatoa kuhusiana na mustakabali mzima wa marekebisho ya katiba? Swali kwako, je, unafahamu katiba ni nini?
Katiba ya Jamhuri. Na mimi mwenyewe naifuatilia kwa sababu TV muda wote nasikiliza, naangalia. Kwa hiyo naiona kwamba ni mzuri kwa hii taratibu zao walizoziandaa.
Katiba kwangu ndo mpangilio mzima wa taratibu za kuishi katika nchi. Mfano, tufanye uchaguzi, tuwe na rais, tuwe na serikali kuanzia kwa mfano shina, tawi, kata, wilaya na kadhalika. Ila labda utekelezaji wake unaweza kuwa sio, ila tunakosa taratibu na mpangilio wa kugawana rasilimali ambazo nchi hii ipo na watu kujitambua.
Yaani utaratibu au sheria zilizomo katika katiba ambazo Watanzania wote, taasisi, serikali, yani jumla wananchi wote wanatakiwa kuifuata. Kama mfano mwananchi labda pengine una yani usidhulumiwe haki yako, au labda kama mfano ukipigwa, yani hakuna haki ya mtu kuja kukupiga, lazima sheria zipo, katiba zipo, yani kila mtu ana uhuru wa kuongea na kusema madamu tu aweze akaribu taratibu zilizopo za kisheria. Ni utaratibu mzuri tu wa kubadilisha katiba kwa sababu kuna mambo au nyanja mbalimbali ambazo zinazohitajika kuibadilisha katiba. Mfano katika mambo ya uchaguzi, kwamba katika mambo ya uchaguzi au zile tume ni baadhi ya watu wamepata.
Wewe unayo?
Mi katiba ninayo.
Katiba ni mwongozo wa nchi kwa namna ya kuishi.
Kwa mfano?
Kwa mfano, biashara ndogo ndogo, mambo ya watoto, walemavu. Lakini katiba sisi wanawake haitutendei haki. Kwa mfano sisi wanawake wametuweka nyuma sana, katiba hii haituwezeshi.
Katiba ninavyoifahamu mimi ni katiba niseme ni sera ambayo imetungwa kwenye serikali hapa Tanzania. Lakini katiba sisi kama akina mama wafanyabiashara tunahitaji yani sera hii ya mayai iweke katika katiba, vifungo vingine viweke katika katiba kama hivyo wanavyosema mayai sio ya nani, sio ya Tanzania, sio ya Tanzania. Habari hiyo ni nani, habari ya uongo. Haya mayai yanafugwa, yapo Mabwepande, yapo Kisarawe, mayai haya hapo, sio ya Kenya.
Mtazamaji, ukweli ni kwamba kuna mashaka makubwa na uelewa wa Tanzania juu ya suala zima la katiba. Kwa hali hii ni wazi kwamba tume inayo kazi ya ziada ili kulifikia lengo la kupata mapendekezo juu ya uundaji wa katiba mpya. Ikiwa Watanzania walio wengi hawana elimu juu ya katiba, ili hali wanawajibika kupendekeza marekebisho. Mtazamaji, ni ukweli usiopingika kuwa katiba ni msingi wa maendeleo kwa nchi ya Tanzania na Watanzania wenyewe. Lakini katiba hii imegeuka na kuwa mbali na Tanzania. Tafakari juu ya muktadha huu wa katiba na usiache kututumia maoni yako kupitia tovuti yetu ya www.miminatanzania.co.tz. Jina langu ni Hoistim. Kwa niaba ya waandaaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kutizama kipindi hiki na endelea kutizama vipindi vifuatavyo vya Channel 10 kilicho bora kabisa.